Ya kitu gani? Nani anakumbuka hata kimoja? Hata kimoja tu ili tuendelee hapa mbele. Hata kimoja tu. Nisema roho ana rangi gani? Hata kimoja. Sawa kabisa, ndio kichwa cha somo. Kingine? Japokuwa sikufafanua hapo kwenye alama kabisa. Kitu gani kingine nisema? Hawa wagumu hawa. Saa inakuja. Mwingine? Ndio. Tutembee na Roho Mtakatifu. Safi. Mwingine? Anakaa ndani, ubarikiwe sana. Hiyo ni Agano Jipya, sio? Roho haina mipaka. Ni mwalimu, safi sana. Mwingine? Mbona wa kanisa la Njenje hamna hata mmoja anayejibu? Yes. Makofi kabisa. Anakufungua. Unajua watu wengi wa dunia walikuwa wanaamini sisi tunaponena kwa lugha kama mambumbumbu. Lakini tukaona anapokuwa juu kuna roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya kumcha Mungu. Tulitafsiri zile roho, sio? Yaani sio tunakuwa mbumbumbu kazi yetu kuja tu hii hii hii. Kuna watu wengi walikuwaga wanakuja madishani kuchungulia. Wasa hivi wanaanzaje kulia? Yaani wanatuhisi kama Kumbe tunapopata Roho Mtakatifu tunafunguliwa ufahamu. Tunafunguliwa akili zetu, umbumbumbu unatoka. Sio? Tunaanza kuyatambua maisha, tunapata akili ya kimungu ndani yetu. Kumcha Mungu, sio? Akili kuna kushaurika, tukaona anachofanya, sio? Unashaurika, unafundishika. Kwa sababu kuna maakili mengine hayafundishiki. Hata ungefundisha, kaa kiti cha mbele hapa umefundisha, likirudi nyumbani tena linakaa nyuma kule kule. Roho anakupa kufundishika. Sehemu nyingine Biblia inasema Mungu amenipa ulimi kwa wao wafundishwao, wanaofundishika. Kwa sababu kuna ujinga unaotokana na madudu. Roho Mtakatifu akiingia anatoa yale maujinga. Sio? Ndio maana utajikuta ukiokoka, ukikaa sana, hata kama ulifanyaga uzembe miaka zamani shuleni, unajuta, unatamani urudi shule. Umewahi kukutana hicho kitu? Sasa miaka imeenda, umepata zero sijui nini, au ulikataa kusoma, unasema da, yani ningekuwa nimeokoka mapema. Ningekuwa nimeokoka. Na mkurugenzi wangu wa vijana hapo wa Kitwiru, Mr. Yohana, mpunga mkono. Huyu bwana siku moja akasema, baba, ningekuwa niliwahi kuja hapa, ningekuwa mbali sana. Kwa sababu alipokuja tu akakutana na mafundisho, ufahamu kafunguka, akajenga nyumba. Unaona, wakati miaka yote alikuwa anatembea tu na manate na winda ndege. Sawa. Yaani mpaka yeye mwenyewe anasema, yani ningekuwa niliwahi. Unajua kuokoka sio umbumbumbu. Roho Mtakatifu anatufungua. Sisi sio dini ya kulia tu tunalia ovyo. Lakini tunafanya vitu katika mpangilio. Na ukafanye vitu nyumbani kwako katika nini? Mpangilio, katika akili. Biblia inasema mtu awaye yoyote, mtu awaye yoyote asiudharau. Yaani mtu awaye, wawe wachungaji, wawe maaskofu, wawe wazazi wako, wawe majirani, madamu ni mtu, asidharau. Kwa nini kijana anadharauliwa ukiwa umekaa chini? Kwa nini kijana anadharauliwa? Namba moja. Alafu ndio nianze kufundisha somo. Haya, nikupe tu madini ya kwangu. Kwa nini vijana wanadharauliwa? Namba moja, wanashindwa kuishi katika kanuni ya maisha ya ujana wao.
Mwanadamu anapitia hatua tatu, andika. Namba moja, mwanadamu anapitia hatua ya utoto. Yaani utoto ni kutojua au kupambanua mambo, anafanya kitotototo, sio? Mtoto anatakiwa kulindwa, kukatazwa hiki, usiguse, usifanye, yani anachungwa. Sijui kama umewahi kuona mtoto maybe wa miaka 2, hata ajui kwenda kukojoa, ajui kujisaidia. Utajua mtoto huyu amejisaidia, akishajisaidia anaanza kulia, si ndio? Unaona tu akatuli ngee. Alafu mama anaenda kuingiza mkono huko kwenye mpododo huko. So, ameroana ndio maana. Sio? Anamtoa nepi, si ndio? Yaani hawezi kujieleza. Anategemea mzazi. Sasa kijana akiishi kwenye hii ngazi ya utoto lazima adharauliwe. Yaani hajui kuamka aoge, hajui kupiga mswaki, hajui kukufua nguo, sio? Yaani yuko yuko tu, lazima dunia imdharau huyo kijana. Yaani kila kitu ni wa kumstua tu. Wewe unajua wewe ni msichana. Kumbe ni msichana eh. Usikae miguu hivi, funga. Yaani wa kustua. Yaani analala chumba kichafu, anaenda chooni hakuna maji, anaweka tu mzigo hapo, anauacha. Huyu kijana lazima atadharauliwa. Huyu kijana watu watafanyaje? Hajui kupika, binti. Yuko yuko tu. Sasa anaishi kwenye nafasi ambayo sio yake. Lakini mwanadamu ana hatua ya pili, hatua ya ujana, ndio hii ambayo unayo. Hatua ya ujana ndipo ambapo kijana anapevuka, anaanza kujielewa. Kama ni kijana wa kiume utaona sauti inabadilika. So, oya, oya, huyu anaanza kupevuka, sio? Utaona binti sasa unaanza kubadilika tu, mara huku kunainuka, mara hivi kauso kananawiri. Huyu mtu anaanza kujielewa sasa. Sasa huu wakati wa ujana ndipo wakati unapotengeneza maisha yako ya hatua ya mwisho ya uzeeni. Wale ambao wamesoma utakuta watu wanaweka umeme wa maji, wanaweka umeme wa maji kwenye maporomoko, sio? Ile youth stage kwenye mto ule, una ile nini mnaita mienda, sio? Sasa pale kwenye maporomoko ndio wanatega umeme yale, kwa sababu maji yale yanashuka kwa kasi. Sasa pale panapoporomoka ndio panafananishwa na ujana. Biblia inasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Yaani wakati wa ujana ufanye vitu, ndipo wakati wa nguvu wa kujenga kesho yako. Yaani hauna nafasi ya kuchagua kesho yako isipokuwa sasa. Baada ya muda hautakuja ichagua kesho yako tena. Chance never beat twice. Nafasi hairudi mara mbili. Hatua inayokuja ni hatua ya old stage, hatua ya uzee. Yesu akamwambia Petro katika Yohana 21, utakapokuwa mzee utafungwa na kupelekwa usikotaka. Kuna umri ukifika hauna ujanja. Utakuwa unasema yani ningekuwa kijana, yani ningekuwa msichana, yani ningekuwa yani. Una nini? Ndio maana kuna watu wenye umri fulani wakifikia wanautamani ujana wako, wakati wewe hujui kama ujana wako ni wa thamani. Wewe unaweza kufanya kitu chochote, biashara yote. Na ndio maana Biblia katika sifa za watoto, za wababa, ukisoma nafikiri katika waraka ngapi wa Yohana, ana sifa za vijana ni nyingi na zina nguvu kuliko. Anasema nimewaandikia vijana kwa sababu gani? Moja, mna nguvu. Mbili, neno liko ndani yenu. Tatu, mmemshinda shetani, si ndio? Yaani vijana wana sifa nyingi kuliko wazee.
Wazee historia yao inaenda kupotea, lakini wewe ndio mwanzo wa kutengeneza mambo ndani ya ujana. Tengeneza kesho yako. Ukitaka kuwa na kesho nzuri, itengeneze huu wakati wa ujana. Wazungu wasema remorse never come first. Majuto hayatangulii, yanakuja baada. Wewe unaona kina Njenje hawa tayari wameshakuwa scraper, hawana uchaguzi. Hawa wanakwenda tu ni kusukuma tu gari bovu, hana ujanja. Lakini wewe unaweza kuamua leo ukasijui kuchoma mahindi, ukachukua baskeli, ukaenda huku, ukafyatua matofali, ukachoma mkaa. Lakini ukinibeba mimi na Njenje kuangusha tu mti dakika mbili nasikia, I say vipi? Centabori imeshakaa Nchebengo. Tuko jioni. Lakini wewe uko na power, umemshinda shetani, una nguvu. Ndio maana kijana unatakiwa uombe sana, uimbe, ucheze, fanya kazi, kula chakula sana. Yaani ni aibu ukawa kijana unakula tonge mbili. Kijana unapokula chakula lazima uonyeshe wewe ni kijana. Kama uko nyumbani kwako unavua shati unabakia na singlet, una mega tonge afu unarusha rusha hivi pap, lingine tu unarusha juu afu unapanua mdomo pap, linaingia lingine chap. Yaani kwa sababu unatumia nguvu nyingi. Sasa hawa wazee wanakula tonge mbili tu, mbili ameshiba, sababu hana kitu chochote anachofanya. Hawa ni marehemu watarajiwa. Lakini wewe piga msosi, weka msosi mkubwa hata paka haruki. Yaani mkiwa wawili, mmoja yuko kule mwingine yuko huku, mnaulizana vipi huko? Nipo. Kwa sababu vijana wana nguvu. Kama ni binti, wakati wa kula ukiwa nyumbani kwako peke yako kwenye goto lako, unatoa nguo afu unafunga kanga hivi kwa sababu jasho itatoka. Unakamata tonge unalishindilia hivi, unaweka kikonyo chwap, ukipiga hivi nusu ya mboga imefanyaje? Sababu wewe ni kijana mwenye nguvu, ni binti mwenye nguvu. Sema kijana, fahari yangu ni nguvu, sio mlegevu legevu bwana. Eti binti unakaribishwa soda unakunywa nusu, sema asante, wacha upumbavu wewe. Kunywa ile soda mpaka unakung'uta hivi. Ambia mwenzako hii pia imeenda. Ambia tena hii imeenda. Woo! Haleluya! Iyo yo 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 yo. Gonga na mwenzako mwambie hii mechi nzito bwana. Amina. Mimi nawafahamu vijana, wako vijana wanakula chapati 8. Hatuhitaji tu kuwainua hapo, angetoa ushuhuda. 8. Nilialikwa sehemu moja na mtumishi mmoja, tumewekewa mayai yale, mayai unatakiwa uchukue yai moja, sijui andazi moja, yeye akagonga 9 peke yake. Wewe mwambie mwenzako, wewe mwambie hakuna kurembaremba ukiwa kijana. Eti ndiwo na nyoni, winyo na nyoni kakiki wewe. Gonga msosi, utiwe nguvu, utiwe nguvu kijana, utiwe. Haleluya! Iyo yo yo yo. Amina. Woo! Sikiliza. Roho Mtakatifu na alama zake. Roho Mtakatifu hutambulishwa kwa alama fulani. Alama hizo huwakilisha utendaji wa Roho Mtakatifu kwetu, kwa sababu yeye anaitwa nini? Ni Roho. Kama Roho, maana yake ili tumjue, wakati mwingine tunapewa alama kwamba hapa pana Roho Mtakatifu, sio? Hapa pana Roho.
Kwa mfano kama wewe unafanya huduma maombezi sana, wakati mwingine unaweza ukafika unamwombea mtu unaona kuna harufu kali. Mara nyingi mapepo wakati mwingine yanatoa harufu chafu. Sawa? Harufu. Sasa Roho Mtakatifu pia, kwa sababu ni roho, roho haina mwili, roho haina mfupa, roho haina umbile. Kwa hiyo Mungu aliweka vitu vya kututambulisha kwamba hapa pana Roho Mtakatifu, kwa sababu sisi tuko kwenye mwili. Kwa hiyo ameziweka alama ambazo ndizo zinaweza tukasababisha tukatambua hapa yupo. Matendo ya Mitume 2:3. Yule mdada yuko wapi? Hajaja? Hajaja na kitini changu? Ejo. Rudia tena mwanangu. Unaona, Biblia inasema Roho Mtakatifu aliposhuka kwenye kanisa la Pentekoste kukawatokea ndimi zilizogawanyika, lakini kama ndimi za moto. Umeona neno kama, zilifanana na ndimi, lakini haikuwa moto, ila zilionekana kama ndimi za moto. Manake yule mwandishi wa Biblia alikosa lugha, lakini Mungu alimfunulia macho ya kiroho, akaona juu ya wale watu wanaomba kuna kitu hapa kama ndimi ya moto kinacheza. Kwa kuwa alipoona kinawaka akasema, Bwana we, ziliwatokea ndimi kama za roho, kama za moto juu yao. Manake ile ndio lugha aliyokuwa nayo. Na ile kitendo cha kutokea kile kitu kilitambulisha kwamba hawa watu wameingiliwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kama ndimi za Roho. Hapa pana neno kama. Kama manake ni mfano. Amina. Hivyo Roho Mtakatifu ana vitu vinavyomwakilisha, lakini yeye hawi hicho kitu. Ila hicho kitu kinafanyaje? Kinamwakilisha katika utendaji wake. Jamani, mtu mmoja anataka kunielewa? Kwa nini? Kwa sababu utendaji wa Mungu hauwezi kuzoeleka. Huu ndio utendaji. Sababu Mungu hawezi kuwa na formula moja katika utendaji wake. Hapa tunajifunza mambo ya uchumi, sio? Mambo ya kubarikiwa, mambo ya kuolewa. Hii ni kanuni ambayo wanadamu tumetengeneza jinsi ya kujifunza. Lakini Mungu anayo kanuni ya kukubariki yeye. Anayo kanuni ya kukuponya yeye. Alivyoponywa fulani huwezi ukaponywa wewe. Alivyobarikiwa fulani sio lazima mbarikiwe wote hivyo. Sijui kama unataka kunielewa. Sababu Mungu wetu sio wa namna moja. Hivi nataka kufundisha mtu mimi? Sikiliza, ukisoma Biblia inasema mtu mmoja alikuwa na ukoma anaitwa Naaman. Alipoenda kwa Elisha, Elisha akamwambia kwenda Yordani mara 7. Ugonjwa wa ukoma, si ndio? Alipotoka akatakasika. Lakini ukisoma Biblia inasema wakatokea wenye ukoma 12. Yesu akawaambia nini? Kajionyesheni kwa makuhani. Wakati wanaenda wakatakasika. Lakini mtu mmoja akamwambia Yesu, tena mwenye ukoma, akamwambia Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Akasema nataka, takasika. Ukoma ukafanyaje? Wote wana ugonjwa, lakini uponyaji wao ni nini? Tofauti. Ambia mwenzako, tuko hapa, Mungu atanipa baraka tofauti. Hatuwezi fanana, maana Mungu ana kanuni moja. Akiamua huyu kumuinua kwa njia hii atamuinua. Wengine watapata wachumba hapa, wengine watawapata wachumba kutoka Ibofwe. Yeye ni Mungu ambaye hafungwi, haweki kwenye sheria moja. Sema haweki kwenye sheria. Haleluya! Hiyo.
Yo, yo, yo. Ndio maana Mungu wetu anajua Kihehe, anajua Kibena, anajua Kingoni, anajua Kimakonde, anajua lugha zote. Kuna Mungu wengine hawajui lugha zote. Lazima uongee nao tu Kiingereza au Kiarabu au Kiitaliano. Lakini wetu anajua yote, anajua yote, anajua yote. Omba Mungu kwa lugha yenu anasikia. Mimi nataka kutabiri mbele yenu, Mungu anaenda kukuinua kwa kanuni anayejua mwenyewe, kwa njia anayejua mwenyewe. Hana mipaka. Haleluya! Iyo, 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 iyo. Woo! Woo! Hata kwenu kama hakuna kijana wa kukuoa usihofie. Maana unaweza ukaangalia ukakuta wote miguu saa 9 kasorobo. Mwenyekiti saa 9 kasorobo. Mwazina saa 9. Mpaka unawaza sema jamani, hivi hapa kweli wa kunioa yupo hapa? Wote wanatembea kama mangadu hivi. Ninalo neno kwako. Ninalo neno kwako. Rebeka alikuwa anaishi Bofwe, lakini Isaka anaishi mji mwingine. Biblia inasema Mungu akatuma mtu akamfuata Isaka Ibofwe, akamfuata Rebeka Ibofwe, akachukuliwa kupelekwa kwa Isaka. Yuko Mungu atawaleta, yuko Mungu atakupelekea, yuko Mungu atakutendea muujiza. Mimi nasema mtu mmoja atulie kwa Bwana, maana yuko Mungu atamleta, atamleta Isaka, atamleta Rebeka kwa wakati wake, kwa majira yake. Mtu mmoja ataingia hapo kanisani, mtu mmoja atakuona kutoka nchi za mbali. Haleluya! Woo! Leo kuna Wachina wako Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi. Natabiri kuna mtu mmoja ataolewa na Wachina hapa. Hapo siku nyingine atakuja madhabahuni kutoa sadaka ya shukrani, anasema yule mbaba Mchina anasema hi ho hi hi hi. Alafu anasema Mungu awabariki. Anasema anafurahi sana kuishi na nyinyi. Haleluya! Mama Mchina piga kelele, sema amina. Mama Mchina. Mama Mchina ajaye, piga kelele, sema amina. Ayaya. Sema waletwe. Sema waletwe. Kama walivyopelekwa kwa Rebeka, waletwe nyumbani kwako, waletwe kanisani kwako, waletwe, waletwe. Gonge gonge mwenzako begani, mwambie don't worry. Mwambie wataletwa tu. Watakuja tu. Amina, amina. Nasema amina, amina, amina. Tuna binti moja pale kwetu ameolewa na jamaa moja anafanya kazi Marekani. Mpaka nikasema hii ndo raha. Mpaka siku moja naambia mwanangu, nataka kumtembelea mume wako huko kwa raha zangu. Ayaya ayaya. Ayaya ayaya. Mwambie mwenzako usibabaiki. Najua Bwana atawaleta tu. Mtasema, mtanyamaza kimya, lakini mimi najua Mungu utendaji wake ni tofauti. Woo! Hii mechi nzito bwana. Hii ni kambi ya vijana bwana. Hii sio kambi ya watoto. Hii sio kambi ya wazee wazee. Hii ni kambi ya vijana wenye nguvu. Ni kambi ya watu waliojaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni kambi ambayo Roho Mtakatifu anatembea. Baada ya dakika chache hapa pana nguvu ya Mungu. Tingishe mwenzako, mbea acha kukaa kizezee wewe. Unakaa kama msukure. Sisome.
Wafalme wa Kwanza 19, 11, 13. Hii somo nitamaliza kweli, mbona mimi naanziaga utangulizi tu. Jana nilianza utangulizi na leo bado natanguliza. Wafalme wa Kwanza 19, 11 mpaka 13. Soma hapo. Ukitoka Mathayo unaingia hapo Wafalme kama uioni. Soma. Toka usimame mlimani mbele za Bwana. Bwana akafanyaje? Akapita.
Upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima,
Upepo ukapasua milima,
ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana.
miamba ikavunjika mbele za Bwana.
Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule.
Ambia mwenzako lakini Bwana, mwambie lakini Bwana hakuwemo ndani ya upepo huo.
Na baada ya upepo tetemeko la nchi,
Tetemeko limepita kwenye kusoma.
Lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi.
Ambia mwenzako Bwana pia hakuwemo katika tetemeko la nchi. Twende mbele.
Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika moto ule.
Mwambie mwenzako tena Bwana hakuwepo katika moto ule.
Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. 13 Ikawa Eliya alipoisikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka.
Mwambie mwenzako baada ya vimbwanga vyote ndipo Bwana akasema kwa sauti ndogo. Nini tunataka tujifunze? Inatosha msomaji. Eliya alizoea Mungu ni wa moto. Eliya alizoea Mungu ni wa kupasua miamba. Eliya alizoea ni Mungu wa vita vita, maupepo yanakuja, puku puku, ndio Mungu. Lakini Mungu akamwendea Eliya kwa namna tofauti aliyozoea. Hakuja kwa moto, hakuja kwa upepo, hakuja kwa kupasuka miamba, akaja kwa sauti ndogo. Mungu hawekewi kanuni. Mungu hazoeleki. Mungu anatakiwa kuheshimika. Usiseme mimi unajua mimi namjua Mungu, nikishaombaga tu nikifanya see, najua hapo ndio mtakatifu. Huyo sio Mungu, ni msukule. Mungu hana kanuni moja. Mungu alipangua kanuni zote za Eliya, na leo Mungu apangue kanuni zako zitimie za kwake. Matarajio yako yanyamaze kimya, ila matarajio ya Mungu yasimame imara. Yeye hazoeleki Bwana. Eliya alimjua ni wa moto, hakuja kwa moto. Kuna watu wana maisha ya kumzoea Mungu. Au unajua nikishafunga siku tatu lazima upako utembee. Nani kakwambia? Kufunga hakusaidii kumfanya Mungu afanye. Kufunga ni kumshawishi Mungu. Kuomba ni kumshawishi. Yeye hata usipofunga akiamua kukutumia na kutumia. Mungu alisema na punda, kwani punda alifunga? Mungu alisema hivi, kama nyinyi hamshangilii mawe yatafanyaje? Yeye hana kanuni. Sisi tunamwabudu Mungu ambaye hana kanuni, akiamua kutenda ana. Yesu akamwambia mtu mmoja pale msalabani, akamwambia amini hivi leo nakwambia kesho utakuwa pamoja nami pema. Wapi? Yule jamaa alishuhudiwa na nani? Aliongoza saa toba na nani? Alibatizwa. Yeye ni Mungu, akiamua ubarikiwa utabarikiwa, uinuliwe utainuliwa, uolewe utaolewa. Kama Mungu akisema ndio, nobody can say no. Ayaya, ayaya. Tingisha mwenzako, ambie usimwekee Mungu mipaka. Wacha tembee, wacha afanye, wacha kudumie, wacha kugange, wacha, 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 mwachie, mwachie, mwachie. Ndio maana watu tunafundisha kwenye somo la uchumba, unapoombea mchumba usiweke picha ya mchumba. Namtaka awe mrefu hivi, ana macho yamekodoka hivi. Wewe, Mungu anaweza kukupa ambao hujamwamini, hujamuelewa, lakini mpango wa Mungu.
Maisha yakawa matamu kuliko mnofu hela. Unaweza kumtaka mrefu, kumbe zezeta tupu, malio la kutunzwa tu, halifanyi chochote. Mwache Mungu, usimpe kanuni Mungu, usimpe kanuni. Ndio maana Mariamu akasema hivi, mimi ni mjumbe wako, ulifanya lililo jema. Kama nitapokea mimba nikiwa bikira, sawa, sina shida, madamu Mungu umesema. Kuna watu wanajaribiwa kwa kuweka kanuni. Nilimuuliza kijana mmoja, mbona umempenda binti huyu? Sasa baba, nimempenda kwa sababu kiuno chake namba 8. Hey! Wanakuaga hivyo namba 8, akizaa inaongezeka 9, 10, mwisho 40. Mwisho tumbo, kifua havieleweki. Kama ulimpa kanuni unampenda kwa sababu ya kiuno namba 8, ameshakuwa 40, utamwacha? Nampenda, unajua vipi kijana? Nampenda huyu binti sababu maziwa yake ni saa 6 imesimama hivi. Wacha upumbavu kijana, wakizaaga yanakuwa saa 7, saa 8, mwisho kama kanda mbili unarusha huko mgongoni. Ambia mwenzako usimpe Mungu kanuni. Mwache Mungu atawale maisha yako. Mwache Mungu atawale roho yako. Mwache Mungu atawale mipango yako. Sema atawale. Woo! 89 Zaburi. 89 Zaburi. Huu ni utangulizi bana. 89 Zaburi, mstari wa 6 na wa 7. Nikisha
Zaburi 89 mstari wa 7.
Na dakika zangu zimebakia 9.
Biblia inasema hivi: Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu.
Barazani pa watakatifu anaogopwa.
Ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka.
Kabisa. Sasa Roho Mtakatifu anafananishwa. Mungu ni wa kuogofya. Kama Roho Mtakatifu anafananishwa, huwezi kuabudu kile kifananisho. You get? Kama Mungu anasema zikawatokea kama ndimi za moto, huwezi kuabudu moto. Si unataka kueleweka? Roho Mtakatifu anafananishwa na moto, kwa hiyo huwezi kuabudu, anafananishwa. Roho Mtakatifu anafananishwa na mafuta, huwezi kuabudu mafuta ukaacha Roho mwenyewe. Roho Mtakatifu anafananishwa na maji, huwezi kuabudu maji ukamwacha Roho. Mtu mmoja anataka kunielewa? Mtu mmoja anataka kunielewa? Roho Mtakatifu anafananishwa na upepo, huwezi kuabudu upepo ukamwacha. Wewe unaweza kusikia huyu mtu anafanana na Daktari Ndunguru, Eric Ndunguru. Sasa unaweza kumwabudu yule? Ambia mwenzako tumekataa ujinga wa kuabudu vifananisho, kuabudu mafuta ya upako, kuabudu maji, kuabudu upepo, mchanga, sabuni. Tumekataa. Tunataka tumwabudu yeye mwenyewe kama alivyo, super original. Hallelujah. Iyo yo yo yo. Kuna watu wanaabudu mafuta tu, hata Mungu mwenyewe hawana. Sio? Kuna watu wanaabudu siku ya Jumamosi tu, sio Yesu mwenyewe. Kuna watu wanaabudu siku ya Jumapili tu, sio Yesu aliyefufuka hiyo Jumapili yenyewe. Sisi tunataka kumwabudu Yesu. Sisi tunataka tumwabudu Yesu. Tumekataa kuabudu mafuta. Tumekataa kuabudu maji. Hatutembei na vilita vya maji. Tunatembea na Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, anatenda ndani yetu, anakaa ndani yetu. Yeye sio kifananisho. Nione mkono hivi, nione hivi, watu waliokataa wamekataa, wamekataa. Sisi hatuna maji ya upako, ila tuna upako halisi. Ayaya! Ambia mwenzako sisi hatuna kopi ya Mungu, tunaye Mungu halisi. Hatuna kopi ya Roho, tunaye Roho halisi. Fanya hivi, tunaye Roho halisi.
Roho halisi. Ehe. Ehe. Woo! Amina. Ndio maana Biblia inakataa Warumi 1:25, Kutoka 20 mstari wa 3, Kumbukumbu 17:2. Soma Warumi 1:25. Soma wewe. Mbona unachelewa?
Warumi 1 na ule mstari wa 25, Biblia inasema hivi, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
Wakabadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu anayehimidiwa milele.
Wakasujudia kiumbe cha mafuta cha sabuni baada ya kumsujudia Mungu wa milele. Sisi tumekataa kusujudia viumbe, tunasujudia Mungu aliye hai. Tumekataa kuibadili kweli. Anasema Mungu hafananishwi na chochote na miungu yoyote. Roho Mtakatifu huwezi kumfananisha na maji au kitu. Yeye kile ni kifananisho, lakini hatuabudu kile kitu. Wakakataa. Sema nimekataa. Sema nimekataa kabisa. Sema no, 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 no. No, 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 no. Amina. Hata kama una malefti, no, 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 no. Hata kama mangadu, no, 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 no. Hatumekataa. Biblia inasema wakamwendea Filipo, wakamwambia sisi tunataka kumwona Yesu, hatutaki kusikia habari zingine, hatutaki, ila sisi tunataka kumwona Yesu. Yesu mtendaji atembee hapa. Haleluya! Mungu akamwonyesha Elia, yeye sio upepo, yeye sio moto, yeye anakuja kivingine kwa watu. Akasema naye kwa sauti ya pole pole, aseme na wewe leo, alete uponyaji kwako, alete uzima kwako, alete, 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 alete leo, alete, alete, alete. Mimi nasema alete, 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 alete. Sema alete tofauti. Ukisoma Mathayo 17, watu wakaenda kumshitaki, wakashitaki wanafunzi wa Yesu, wakamwambia mzee, tumemleta mtu huyu kwa wanafunzi wako, wanafunzi wako wakashindwa kutoa pepo. Yesu akasema hao wanaitwa wanafunzi, walioshindwa ni wanafunzi, mleteni kwangu. Kushindwa kwa wachungaji, kushindwa kwa wahubiri, hajashindwa Yesu Kristo. Yesu amesimama imara, Yesu ni mtendaji, Yesu ni mponyaji. Mimi nasema hivi, kushindwa kwa madaktari, bado yupo super super super. Sikiliza, sababu muda umeshakimbia. Yohana akasema hivi, mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuko anayekuja nyuma yangu, huyo ni mashine, huyo ni katapila, huyo ni bulldozer, yeye atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Ay. Hey. Sema yupo bulldozer, yupo Yesu Kristo, yuko katapila, yuko mashine inasaga, inakoboa, inachekecha, inasaga, inakoboa. Inasaga, inakoboa, inachekecha, inasaga, inakoboa, inachekecha. Sema mashine, sema mashine, sema Yesu ni mashine. Ehe. Ehe. Oh! Wakatuletea dada pale kanisani kwetu, amekaa miaka 3.5 anakula lakini haendi haja kubwa. Miaka 3.5 amepelekwa huko, kumeshindikana. Sibitali na sibitali na kumeshindwa. Lakini alipokuja akakutana na bingwa, akakutana na bingwa, akakutana na bingwa. Jumapili moja akasujudia, akasema Bwana asifiwe. Watu wasema amina. Yaani namshukuru Mungu, miaka 3.5 sijamwaga zege, lakini jana nimemwaga. Ameiona zege. Zege. Zege.
Unampenda Roho Mtakatifu? Akasema kwa mara yangu ya kwanza nimeenda chooni. Huyu ndio Yesu. Kama Wachina wana spare za pikipiki, tairi ikipasuka wanaweka, honi ikiharibika wanaweka. Mimi namhubiri mwenye spare za mwanadamu. Figo ikiharibika anaweka, tumbo ikiharibika anaweka, masikio yakicheza anaweka. Yuko Mungu wa wote wenye mwili. Natangaza juu yenu, yuko Mungu mwenye spare, yuko Mungu mwenye miguu, yuko Mungu mwenye spare ya tumbo, ya mgongo, yuko. Yuko. Hata tumbo yako itapona, hata mgongo yako itapona, hata kifua yako itapona, hata kichwa yako itapona. Yeye ana spare, ana spare, ana spare, ana. Wakishindwa Ikonda, yuko mwenye spare. Wakishindwa Muhimbili, yuko mwenye spare. Wakishindwa Benjamin Mkapa, yuko mwenye spare. Wakishindwa wachungaji, yeye ashindwi, yeye ashindwi, yeye ashindwi, yeye. Sema ashindwi kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaposema hali ngumu, yeye anasema hali ni njema. Wanaposema giza, yeye anasema kuna nuru. Wanaposema kuna mlango, yeye anasema pana mlango. Wanaposema tumechoka, yeye anasema ndio wakati kuinua. Hey. Sara anaposema amekoma katika desturi, yule mwenye uwezo anamwambia mwakani muda kama huu utanyonyesha. Mtu mmoja asimame. Naona viongozi wananitazama vibaya. Wanaponitazama vibaya, Yesu anitazame vibaya. Wanaponibwazia muda umeisha, Yesu anasema songa mbele. Viongozi wanaponipa mipaka, Yesu anasema.